Kufa kwake Khalid ibn al-Walid, katika kulirusha lile jiwe wakati anafanyiwa rajm, damu iliruka ikamwingia Khalid, akatokwa na maneno ya hasira kuhusu huyu mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikamkasirisha, akaambiwa, wamkasirikia huyu mwanamke ambaye hivi sasa mtwahara, toba yake imekubaliwa, lau utagawanywa kwa Madina nzima, basi ingewatosha watu wa Madina wote vile namna alivyosamehewa. Kwa hivyo itakuwa wewe baba hulia, mwanangu tutapambana peponi, lakini kumbe kule husikitika, hutakia uliwe, lakini kuuliwa kwake ikawa ni kheri, kwa sababu nkutwahirishwa na hili kosa ambalo amelifanya. Kwa hivyo hii ni sharia ya Mwenyezi Mungu. Mtu asiwe na imani, wala taakhudhukum bihima rafatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kifungu cha mwisho cha aya ni kuwa waliyashhad adhabahuma taifatun minal mu'minin, washuhudie adhabu yao kundi la waumini. Ni kwa maana hii adhabu ipitishwe kwenye kundi. Ndipo ukaona mara nyingi uchaguliwa siku ya Ijumaa baadhi ya nchi, ya kwamba ukitoka Ijumaa, ya Allah, kuna jamaa atakakushughulikiwa, ili na wale wengine wenye mchinjo huo, wale watu wa warembo warembo sana, waone ya kwamba kuwa kumbe mwisho wa kupenda wanawake hatimaye juu ya jukwaa kupigwa mboko, mwisho wa kupenda wanawake hatimaye kumbe ni mawe mpaka kufa, ili iwe ni funzo kwa wengine. Hii ni sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwekea sisi walimwengu, waliyashhad adhabahuma taifatun minal mu'minin. Ikhwatal iman, ikiwa hapo tushapata ya kwamba ikiwa ni mwana barobaro ni mboko 100, ikiwa ni msichana amezini ikithubutu vile vile ni mboko 100, ikiwa kumechangulia kwa wote wawili, yule kuolewa na huu kuoa, ni kupigwa mawe mpaka kufa. Pana ziada na tagharibu am kwa barobaro, si kwa mwanamke. Wapigwa mboko 100 kisha ukatolewa katika kile kijiji kwa kiasi cha mwaka mmoja. Abi Hanifa peke yake ndiye alokataa kusema hii taghrib itakuwa biyadil imam, akitaka atamtoa kumfukuza kwa kipindi cha mwaka mmoja, asipotaka atamwacha. Abu Hanifa peke yake. Lakini jumhurul ulama wamethibitisha taghribu am kwa kile kisa cha ule Asif ambaye alikuwa amekodishwa mwanawe hufanya kazi kisha akazini, na ilipothubutu kwamba kuwa amezini alikombolewa kwa pesa. Alipoendewa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hizi pesa tukua mwenyewe, manake umehonga wewe ili asipigwe hadi mwanao, chukua pesa zako na mwanao kupigwa mboko 100 na kufukuzwa kutolewa kwa kipindi cha mwaka mmoja. Ndipo ukaona hizi sheria, kila nchi ambayo inataka kuinua kitwa kutekeleza sheria za Mwenyezi Mungu, dola za kimagharibi ziko tayari kufa. Kwa nini? Kwa sababu waona mambo ya shekhe. Na wallahi alazim, kama ingekuwa mambo ni hivyo shekhe, mujtama ungetengea. Maana barobaro apigwa mikwaju 100, baada dhalika mwaka mzima watolewa kwenye kijiji, ingekuwa ni ikemi kwa wengine. Ndipo likawekwa sharti la kushuhudia, washuhudie kundi la waumini, ili na wazinifu wengine wachie akili ya kwamba leo huyu amepekewa mkono na yoyote mwingine aweza kupelekewa mkono, isipokuwa imetofautishwa hadi. Kuna mwenye kuzini akawa nkijakazi, si muungwana, si hur, na alozini akawa ni abd ama kijakazi, na kwa upande wa mwanamume al-abd. Hapa Qur'ani imeweka nisfu ma ala almuhsinina min aladhab, kwamba ikiwa wewe ni hur mboko 100, abd unawekewa mboko 50, na ama kijakazi pia mboko 50, isipokuwa kwenye rajm. Hawa wakizini, ikiwa wamechangulia huyu kuwa na mume na yule kuwa na mke, hakuna nusu ya mawe, hakuna nusu ya mawe. Nusu ya mawe mangapi? Maana yule anayepigwa hadi pengine ni iletwe kanta nzima imwagwe hapo, alaysa kadhalik, mpaka ufe.
Sasa tutahesabu nusu ngapi? Hakuna nusu. Kwa hivyo itifaki ya wanavyoni hawankuuliwa tu moja kwa moja. Ikipatikana hivyo ni kufanyaje? Kuuliwa, kwa sababu hakuna nusu. Zote hizo tumewekea. Na ile tagharibu am, kutolewa kwa mwaka mmoja kwa mwanamume peke yake, kwa kauli ya jumhur alulama. Kwa mwanamke hana taghribu am, yeye ni ikithubutu kupigwa tu hizo mboko 100. Kwa hivyo hapa itakuwa aya tumeikusanya kwa kiasi fulani, japokuwa kuna mengi ya kuelezwa. Lililobaki kwenye hili ni je, mpaka asimamishiwe adhabu, mpaka kupatikane mashahidi wanne. Sasa hapa sikilizeni sana walivyozungumza wanavyoni almufassirun kuhusu mpaka mtu asimamishiwe hadi ni upatikane ushuhuda. Masharti yalowekwa kwenye kushuhudia tendo la zina, ikhwatal iman. Tuangalie wanavyoni wasemaje katika vitabu vya tafsir. Naam, wasema hii shurutu shahadati fi zina. Maana tushajua sasa hadi imesimama vipi. Je, sasa masharti yaliyowekwa katika kulishuhudia tendo la zina, mahakama ya sharia ipitishe hukumu ni yapi? Asema kwanza tuliangalie lengo la ashari'u. Ashari'u ni yule alotuwekea sisi sharia. Alotuwekea sisi sharia ni nani ndugu? Allah tabaraka wa taala. Sharaa lakum minad-din, ndiye alituwekea sisi sharia katika dini. Lengo lake min hadha tashdid, kumewekwa mikazo kweli kweli mpaka mtu kupigwa mboko 100 shekh, kwa sababu hatari iliyoko ikhwatal iman, aweza wewe ukenda ukalishuhudia hilo tendo ukakimbia ukenda kwa mahakama ya sharia, mahakama ya sharia ikakuweka pingu, ikakuweka pingu, ikamwambia mpaka sasa tunataka albayina, leta ushuhuda kamili, la si hivyo alhaddu ala dhahrika, mboko juu ya mgongo wako, tapigwa wewe mboko, na watu washamaliza kustarehe. Kwa hivyo ili mashitaka yako yakubaliwe ni kukubaliwa ushuhuda wenyewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameweka tashdidi kali sana. Kwa nini? Kukata ile mizizi ya tuhuma ambayo tutaizungumza mbele ya safari katika hii sura. Iwe si rahisi mtu kuja kusema kwamba kwa fulani uzini na fulani bwana, fulani ni mzinifu yule, fulani kadha kadha kadha, haya yako. Maana ndipo ikawekwa mikakati mikali katika kushuhudia. Sikilizeni, asema wakana gharadhu shari'i min hadha tashdid, lengo la aloweka sharia kwenye kuweka vikwazo hivi, an yasudda sabila ala alladhina yanhakuna alabriya, ni kuziba ile barabara, kuwazibia wale ambao wanawachefua walotakasika. Mtu amekaa maskini na shughuli zake, mara kukatoka wenye kutoka wakaja wakamrushia danga tu la kwamba fulani nzinifu, fulani mwizi. Mwenyezi Mungu ameweka mikakati hiyo. Lakini kwanza tuende kwenye hii tuhuma ya uzinifu tu, kwa sababu aya ni azani tu wazani, kuziba hapo. Au liadna hazazatin bi'ari dahri wa fadihati al-ard, au kule kunchia nchu matungu japo kwa kiasi cha chini kabisa katika kule kumfedhehesha kwenye maisha yake yote. Hakuna masala ya kufedheshana, we kumwambia fulani huzini, fulani huzini na mke fulani. Tumefahamiana sana, hayo hutokea shekh. Hata hapa Bakarani kuliwahi kutokea wakati mmoja. Lakini bahati yenu shekhe, hachuna sharia. Kama kuna sharia tundekechandika watu kweli kweli. Hii midomo midomo ya kumwambia fulani ni nzinifu, fulani ni mzinifu ingekatika. Kusiweko na sharia ya Mungu, watu wa Bakarani mungekula miboko, mungewachandika mabakora, kila mtu akachia akili yake. Lakini sasa hakuna sharia, ndipo kaona tuhuma ni nyingi. Mtu akitaka kunchefua mtu nchefua tu, lakini maskini ni aljahlu bil ilm, ule ujinga ndio umetawala. Biidhnillahi alkarim, Kwa kuwa muamko ni mwingine, mambo haya sasa yataisha kinamna yoyote. Tuhuma ni mbovu Sheikh, na haya ni mambo yako katika vitabu vya tafsiri. Mungu akaweka mikakati mikali sana ili kuziba barabara kama hizo, akawekwa masharti haya. Sikilizeni masharti ya kwanza. Sharti la kwanza ili mtu apigwe mboko 100 ni kupatikane mashahidi wanne. Kwa neno la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu asema fastashhidu alayhinna arba'ata minkum, washuhudizieni hao mashahidi wanne katika nyinyi wanaume, tena hata si katika wanawake. Watoke ushuhuda wanaume wanne katika kulishuhudia hilo tendo. Na katika kulishuhudia tendo lenyewe, shika vifungu vya mbele nkushuhudia kinamna gani. Asema aya hii bikhilafi sairi lhuquq, ni kinyume na haki nyingine. Fa innahu yuqbalu fiha shahadatu ithnaini faqat, mambo mengine hukubaliwa ushuhuda wa watu wawili peke yake na ikatukuliwa hukumu za sharia. Lakini tendo la zina mpaka kwa arba'atu shuhada, mpaka kwa mashahidi wangapi? Mashahidi wanne. Kwa hivyo kwanza, sharti la kwanza mpaka kupatikane mashahidi wanne tena wanaume. Weka kando hapo, hawajashuhudia ama wameshuhudia ndugu? Hakujashuhudiwa kitu hapo. Sharti ya kwanza ni wapatikane mashahidi wanne. Sharti la pili, an yakuna shuhudu dhukuran, wale wenye kutoka ushuhuda mashahidi wawe ni wanaume. Fala tuqbalu shahadatu nisa, halikubaliwi, haukubaliwi ushuhuda wa wanawake. Fi hadha albab, kwenye mlango huu. Mlango huu wa kuthibitisha hadi za kisheria kwa wazinifu haukubaliwi ushuhuda wa mwanamke. Liqaulihi ta'ala fastashhidu ish alayhinna arba'ata minkum, washuhudie wanaume wanne katika nyinyi. Bimaana minar rijal, katika wanaume. Kisha sema thumma lam yatu bi arba'ati shuhada. Angalia kwenye aya nyingine sema wale wanaotuhumu kisha wasilete mashahidi wanne. Wanavyuoni wa tafsiri wanasema almuradu bishuhadai arrijal, makusudio ya mashahidi hapa wanaume, bidalili ta'nithi aladadi, kwa dalili ya ile adadi kuja kwa kike, arba'ata. Hii ni dalili ya kwamba mashahidi wanaotakiwa ni wawe wanaume. Sharti la pili, bado hao hawajatoka ushuhuda, ikhwatal iman. Sharti la tatu, an yakuna shuhudu min ahli aladalati, mashahidi wawe katika watu waadilifu, si watu ovyo ovyo, wawe watu waadilifu. Watajulikana vipi waadilifu? Hata sisi kwa sisi hapa twajuana. Hivi sasa wewe waweza kusema una habari, hiki kiwango changu cha 100,000, hebu acha tamwachia fulani anizuilie, ama tamwachia fulani azitumie kwa miradi fulani, kwa sababu twajuana. Lakini sisi kwa sisi tuweza kuambiana, mimi hii 100,000 nimesema nimwachie fulani, aweza kutoka mwingine asema kwamba la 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 la, akaichia la 100, la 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 la. Kwa nini mbona amezichia la 100? Ni kwa kuwa ukimwatia 100,000 leo tazibika subo leo leo, ndisadhali tazipiga subo, ende akazichezee, ende akanini, kisha kwambia nataka 100,000, 100,000 yangu iko wapi ile amana? Allahu akbar, utanjilia Allahu akbar. Mungu ni nkuru, ukuru wake Mungu kwa huko kunijepea, nimetokewa na matatizo bwana, matatizo ambayo ilikuwa sina budi, na nikaona kwamba kwa hii ni amana, sina wasiwasi wowote kwa kuwa wewe, kwa kuwa mimi ndio ufaa kunivua, sio? Basi nisamehe sana. Ukapanga mpango ambao sio. Tumefahamiana? Hii ni dalili kwamba kuwa twatoleana ushuhuda. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaan 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Twajuana Sheikh. Idhan wale wenye kutoka ushuhuda lazima wawe waadilifu. Kwa nini? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema waashidu dhawai adli minkum, shuhudisheni wale waadilifu katika nyinyi.
Kwa hivyo sharti lingine ni watu kuwa waadilifu, pia halijambo. Sharti la nne, an yakuna shuhudu muslimina aqilina balighina, wale mashahidi wawe Waislamu, watoe makafiri, venye akili si venye dhisha, balighina si watoto wadogo. Kwa hivyo lazima wawe Waislamu venye akili walobaleghe, ndio wenye kutoka ushuhuda katika hao mashahidi wanne. Wa hadhihi shurutu taklif, na hizi ndizo sharti za mtu kukalifishwa na sharia. Kukalifishwa na sharia mtu lazima awe muslimun aqilun balighun, muislamu mwenye akili balighi. Ukiwa hivyo tayari taklifi ya kuhusu. Hey. Sharti la tano mwelewa, asema an yuayinu aljarimata biruyati farjihi fi farjiha, ni walione lile tendo. Hapo mashahidi wanne walione lile tendo, tena kuona chupu ya mwanamume iko ndani ya chupu ya mwanamke. Tumeelewana vizuri sana, msishtushwe, ni hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo Suratu Nur inavyotueleza. Kwa hivyo ni katika kushuhudia wote wanne, si mmoja kushuhudia chupu ya huyu iko ndani ya chupu ya huyu, kisha kaambia ukaja kwa hawa watatu, hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi, nimeiona kabisa, nimeiona. Si hivyo shekhe, wenda kupigwa mboko 80 shekhe na ushuhuda wako. Lazima wote wanne waje walishuhudie hilo. Wala sikiliza vizuri ikhwati, wala haikubaliwi akaenda mmoja akatazama kisha akarudi kwa mbio, nenda nawe tupate ushuhuda, nenda na wewe. Akaenda na wapili, mkweli, akarudi. Akaenda na watatu, mkweli ni hivyo hivyo. Akaenda na wanne, bado haujapatikana ushuhuda. Ushuhuda mpaka nyote wanne ni ile. Tumefahamiana? Tumeelewana vizuri sana. Hapo ndipo mutoke mwende mukapeleke kesi. Baada ya kupeleka kesi, hapo ndipo isimamishwe hadi ya nini? Hadi ya kisheria. Msishtuke, maadamu tumechagua Suratu Nur, sina gea rivers, tutasema ile ambayo imethubutu, au sivyo shekhe? Angalia shekhe, wanavyuoni mpaka wakasema ukaenda pahala faragha, kichanda hiki, na ukaona mlima, lile brangeti limefanya kilima hiki, si umejua kilima cha nini? Kimefanya kilima, mafahamu? Kisha baada ya kufanya kile kilima, ukisimama mara ukaliona lile brangeti like hivi. Umefahamiana? Wallahi watu wamesema hivyo, wanavyona. Lile brangeti ukaliona lenda likirudi, lenda likirudi. Hutoki kwa mbio wewe, ukaenda kwa jaji, jamaa wako ndani ufanya kabisa. Kwa nini? Watakiani pengine ni mtu mmoja, kuna watu wengine wanene. Umefahamiana? Ni mtu mmoja tu uko kwenye lile brangeti, na pale ulipokuwa humwangalia pengine alikuwa huocha hupigwa akawa huringa huko akiringa huko, wewe ukantolea hukumu hufanya kitendo, na yeye maskini uko katika tabu ya kuona ndocho mbovu mbovu. Tumefahamiana sana? Sio kwamba kuwa ushuhuda huu ni wewe kuinenea tu, mpaka ulishuhudie hili tendo kwamba kuwa ni kweli hiki kitendo chafanyika. Yapingika pia umesimama barabarani na mrembo, hata kwenye kitotoro, kwenye giza, baada dhalika ukachambua huu ni fulani na fulani, huruki kwa mbio tu, bwana wanafanya kitendo vipi? Hapana, wako kwenye giza bwana wasema. Tena mtu akiweko kwenye giza, lazima mtu akiweko kwenye giza avyofanya kitendo. Kuna wakati mwingine mtu uko kwenye giza hupanga kujepa mwenyewe, uko kwenye giza hupanga maplani, taka kupanda tavunda dirisha la upande gani, taruka kwa wapi. Sio kwamba kwa kila anayekuweko katika giza wewe utamhukumu kwamba kwa katika nini, katika uzinifu. Ni mikakati mizito iliyowekwa na sharia ili ushuhuda uwe ni ushuhuda wa kikamilifu, hadi ikiwekwa iwe ni hadi ya kisawasawa. Ndipo hapa kukata hizi tuhuma. Wasemaje mtu una barabara ya kutuhumu ikiwa mikakati ya sheria imewekwa hivyo? Ndipo akasema hivi tena, angalia, akapiga mfano wake wa kuona farji ya mwanamume iko ndani ya farji ya mwanamke, iwe nkana mfano wa uchi wa wanja ule uchi wa kutilia wanja.
Vile namna inavyopita kwenye nini, kwenye jito. Wakapiga mfano huu, yani ndipo kukomaki ushuhuda kwamba kuwa ni kweli hawa wanafanya hili tendo. Kwa nini? Kisha wasitosha wakasema ushuhudie ushuhuda wa kama mtu ambaye ameiweka ndoo yake kwenye kisima, sasa yuwatoa yale maji. Si unajua wewe ukichukua idovo kikwetu, ndoo kikwenu, unapoitia kwenye kisima, baada dhalika kuchota maji kwenye kisima, uone tendo hilo hivyo, na zote hivi mvinaya vya kukufahamisha wewe, watakutuhumu, hakikisha tendo lafanyika ili hadi ya sheria ifanyeje, ipate kupitishwa. Twaini. Baada ya hapo asema lianna nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Umeona wanaoni kwenye yote haya, kisha wakastanit kwa hadithi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idraul hududa bishubuhat, idraul hududa bishubuhat, acheni kupiga watu hadi kwa shubha. Hasi masala ya shubha, hani masala yataka albayina. Albayina ni ubainifu na ushuhuda. Ndipo katika ile stori ya Al-Li'an ambayo iko mbele ya safari, ule alontuhumu mkewe na Hilal kama sikukosea, alikwenda kumwambia Mtume, mtu aonaje amuone mwanamume uko juu ya mwili wa bibi yake? Je, amuue naye auliwe ama afanye nini ya Rasulullah? Akamwambia, ni vipi kwani kuuliza hivyo? Ni kwa kuwa yeye ilikuwa tayari ashatuhumu kusema kwamba mimi bibi yangu nimemuona na astaghfirullah, situhuma, alimuona sasa. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia albayina wa illa alhaddu ala dhahrik, lete ushuhuda baba, la si hivyo mboko juu ya mgongo wako, mboko 80 za kutuhumu. Basi alisema ule mwanamume asikini kwa kusikitika, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimuone mwanamume uko juu ya bibi yangu anamfanya kitendo kwa kumuona, kisha huwa anambia mimi nitoke katafute mashahidi. Kutoka kwenda kutafuta mashahidi sikumpa nafasi amalize shughuli zake. Mtume anambia umemaliza? Naam. Albayina, lete ushuhuda, la si hivyo mboko. Sasa kila anaposema Mtume bayina, anamrudishia hapo mpaka ule bwana akileta fikra sana, huna habari, mke wangu kufanya amefanya, na mboko leo tatiwa mimi hapa. Alikuja kumwelekea Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, teremsha, niteremshie chenye kuchakasa mgongo wangu na mboko. Maana hapa ikiwa hakitoteremka chenye kunichakasa, halazwa bakora hapa na mke wangu starehe amefanyaje? Amefanya. Akawa amekaa mwanamume kwa kubabaika, lakini ashafanya maombi. Hapo hapo ikateremshwa aya nzile za li'an, na yule anayentuhumu mke wake akawa hana ushuhuda isipokuwa ushuhuda yeye mwenyewe, hakuna mtu mwingine. Basi ushuhuda wa mmoja wao ni viapo vinne kwa jina la Mwenyezi Mungu kama unalolidai la kweli. La nne, ujiombee lana ya Mwenyezi Mungu ikiwa atakuwa mwanamume, ajiombee lana ya Mwenyezi Mungu ikiwa ni muongo kwa alilolidai. Na mwanamke ape viapo vinne kwa jina la Mwenyezi Mungu, vitatu kwa jina la Mwenyezi Mungu, cha nne ajiombee hasira za Mungu. Baada dhalika, mwanamume akiapa na mwanamke akiapa, wanavyuoni wote wameafikiana kwamba kuwa ndoa pale inayeyuka automatic kabisa, na hawa watu hukumu yao wanatukuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mmoja akikataa kuapa, mboko atapigwa yeye. Ona kwamba kuwa hii ni dalili ya kwamba kuwa mambo yataka ushuhuda. Ndipo pale katika Suratul Hujurat Mwenyezi Mungu kasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Anapoajilia fasik na habari yoyote ihakikisheni, ithibitisheni, kwa sababu mupate kutukua hatua zifaazo. Na hapa Mtume akataka bayina, ikikosekana bayina ungepigwa mboko. Hii ni mikakati ambao imewekwa na wanavyuoni. Baada dhalika akasema farubama kana fi firashin wahidi, huenda wote wawili wakawa wako kwenye kitanda kimoja. Walam tuhsal minhuma jarimatu zina, isipatikane tendo hili la zina. Wako tu mwanamke wa kiharamu uko naye kwenye kitanda kimoja, lakini ukawa hukuzini na muko kwenye makosa tu, muko kwenye faragha na mumelala pamoja, lakini lile tendo halikupatikana. Tumefahamiana sana.
Ina maana kupigwa mboko mpaka lile tendo liwe lenye kupatikana. Sadisan, sharti ya mwisho ambayo ni ya sita, asema ittihadul majlis bi an yashhadu mujtabiin, ni kuungana kile kikao kwa kutoa ushuhuda wakiwa wote wamekusanyika, si mmoja mmoja kwenda kupeleka jito kurudi kumhadithia mwingine, ni wote wanne wamejikusanya na wanaliona hili tendo, ni huyu bwana anafanya hiki kitendo cha zina, wende wakatoe ushuhuda. Baada dhalika isimamishwe hadi ya kisharia. Ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zinaa wanavyoni wameafikiana kuwa zina ni katika akbarul atham, ni katika madhambi ambayo ni makubwa sana, na ni katika madhambi ambayo dini imeleta mkazo sana watu waiache zinaa, na vile vile mateso yake yakawa ni mateso mazito sana, ni mboko ama kupigwa mawe. Na zikaja nasi za kisharia ambazo nasi hizi hazikuja kwa makosa mengine, kwa mikakati mikali kama ilivyokuja hapa, kana Mwenyezi Mungu kusema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, amekutanisha uzinifu na ushirikina na wale ambao hawamuombi pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, hawaui nafsi ambao Mwenyezi Mungu kaharamisha kuuliwa ile nafsi isipokuwa kwa haki. Wala yaznun, wala hawazini. Waman yaf'al dhalika, na mwenye kufanya hivyo, yalqa athama. Hii ni dalili ya kwamba kwa Mwenyezi Mungu ameweka tashdidi kali katika masala ya zina. Mpaka Mtume SAW sallama kwenye hadithi ya Hudhaifa asema, ya maashara nnas ittaqu zina, jikingeni na zina, fa inna fihi sittu khisal, zina ina mambo sita. Mambo sita haya, thalathun fi dunya wa thalathun fil akhirah, matatu hupatikana hapa duniani na matatu huyapata mtu akiwa akhira. Ama allati fi dunya fayudhhibu albaha, zina duniani humuondosha mtu uzuri. Langalie jitu zinifu, hata uso wake liangalie ile huwa, yani uso wake liko sampuli sampuli, manake ule uso wake huwa ni uso kama uso wa beberu. Manake beberu ni mwanamke anavyompita tayari uko naye, hajui ni mke wa mtu ama ni nani. Kwa hivyo hii ni hadithi ndugu zanguni, uso wake huharibika, huchefuka, yani kiufupi wankana jibeberu, ama kama ikaracha la paka. Karacha manake karacha ni lile ambalo kwamba kwa yani saa zote sheshegi tu, sheshegi tu kwa wanawake. Huondoka shekhe uso, huondoka zile sura zake mtu ikiwa apenda nno kuzini. Wayurithu lfaqra, na hurithisha ufakiri bila shaka. Angalia wazinifu mafukara, mazinifu kwa wafukara huwa hudaiwa mpaka kope zao, na pengine haki za mkewe, haki mke wa halali maskini akawa hazipati, lakini mali ya haramu yote akawa kwa wanawake wa barabarani. Hii ndiyo tabu iliyoko katika mujtamai wetu. Mtu hatekelezi haki za kisheria kwa mkewe, lakini haki za hawara wake ambao si haki za Kiislamu zinazotakiwa akawa anazipata kwa utaratibu. Ndipo ikawekwa mikakati mikali katika tendo la zina. Wayunkisul umr, hapa umri wako hauna baraka ikiwa ni mzinifu, umri wako hauna baraka. Na siku zote mtu umri wake ni ulobarikiwa, atauona mrefu kuliko umri kukosa baraka. Kisha na kesho yaumul qiyama, amma allati fil akhirah fasakhtullahi subhanahu, ni hasira za Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wasuul hisab, na hisabu mbovu utakazozipata, wa adhabu nar, na adhabu ya moto vile vile. Hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud asema, qultu ya Rasulullah, nilisema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ayu dhambi a'zamu inda Allah, ni dhambi gani ambazo ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu? Qala an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqa, ni kumfanyia Mwenyezi Mungu Mungu mwingine ukawa muabudu hali ya kuwa Mungu amekuumba wewe. Qultu, nikasema, thumma ayu, kisha ni dhambi gani nyingine kubwa? Qala wa an taqtula waladaka khashyata an yaakula ma'aka, ni kumuua mtoto wako kwa kuchelea kuja kula pamoja na wewe, kujipangia mahesabu ya kwamba kwa dunia ndio hii shekhe, hesabu ndizo hizi bwana, kuzaazaa huku nini nini, au kiozaa utafute sababu za kumuua. Qultu thumma ayu, nikasema kisha dhambi gani nyingine? Antaznia bihalilati jari, ni kuzini kwa mke wa mjirani wako, mke wa mjirani wako, na huku ukenda ukazini na yeye. Subhanallah. Fa anzala Allahu tasdiqaha, Mwenyezi Mungu akateremsha kusadikisha kwake haya, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenye aya tulizozitafsiri leo tumesimama kwenye aya ya 3, Mwenyezi Mungu aliposema azaniyatu wazani, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, wapigeni kila mmoja wao bakora 100. Wala ta'khudhukum bihima rafatun fi dinillah, isiwapelekee nyinyi kwao upole na huruma katika sharia ya Mwenyezi Mungu. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Waliyashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin, washuhudie adhabu ya wawili hao kundi la waumini. Tutaendelea aya nyingine kesho akipenda Mwenyezi Mungu, ambao pana vifungu kaifa kanat uqubatu zina fi sadri lislam, mateso ya zina mwanzo wa Uislamu yalikuwa namna gani, kisha Uislamu ukaleta utaratibu gani. Kwa hivyo hivi vifungu akipenda Mwenyezi Mungu tutavieleza kesho kwa ufafanuzi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na kosa hili la uzinifu inshallah. Mwenye swala aulize.
Swali.
Ulize. Naam.
Kupatikana mtu akazini, sio? Lakini sasa kile kitendo kikamalizika, hakupatikana wale mashahidi wanne. Je, tukimpeleka Coast General akenda akipimwa uzao wake itakuwa vipi hapo?
Mwenyezi Mungu asema fastashhidu alaihinna arba'ata shuhada. Hatuendi masala kwenda kumpima Coast General kisha uje upigwe mboko 100 kwa kipimo cha daktari. Daktari kama una chuki na wewe ataandika ripoti kwamba kwa Asadi alizini kweli, uje upigwe mboko bure. Kwa hivyo tunashika nasi inasema ya kwamba fastashidu alaihinna arba'ata minkum, ni ushuhuda upatikane wa kuonekana hilo tendo ili isimamishwe hadi. Wallahu aalam. Naam.
Sasa kuna mke wako na mwanamke wewe mwenyewe na yule uliokuwa naye si mwanamke ambaye ameoa, ni barobaro.
Naam.
Kulingana na ile kitendo tulikiona, ile hasira, ukampiga mpaka ukamuua.
Naam.
Vipi hukumu yako wewe?
Nafikiri swala sina haja ya kuliregelea sababu la sisikika. Tumefanya hivyo kusudi kila mmoja alisikie hilo swala. Amekwenda kumshika mke wake na ambaye anazini na yeye, hasira zikampelekea akampiga mpaka akamuua. Iko hatari ya sasa wenye kuuliwa ule mtu, wao ndio wakaenda kwa mahakama ya sharia, na ukatoka ushuhuda kwamba kuwa wewe umemuua, ukauliwa kwa kuua na mke wako raha shazifanya. Naam, mbele ya Mola wako ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua, lakini si kwa kuwa umefanya usawa wewe kwa hilo. Hujafanya usawa kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupangia utaratibu ufikiwapo na mambo kama hayo. Kwa hivyo pale ni kweli mke ni uchungu mno, Sheikh. Mke ni uchungu, lakini nasema hapa kunataka mtu kukaza moyo. Angalau ikiwa imeshindika, ngawa umpige vijigumi viwili vitatu tu. Tumefahamiana? Simuue Sheikh, ni hatari, uweza kuuliwa wewe Sheikh, au sivyo? Ni kweli huweza zikakupanda zile hamasa ukawa wewe utaka kumalizana. Mke ni mke, ndipo ikawa hautakikani mtu awe deyuthi, mtu awe na wivu, lakini wivu usiende mpaka kuwa. Ikiwa mahakama ni ya kisheria, utumike utaratibu inshallah mpaka apelekwe kwa mahakama na atukuliwe hatua zifazo.
Kulingana na yule kijana yule ambao alikuwa na yule mke, si kwamba alikuwa hukumu yake ya kuuliwa, hukumu yake ilikuwa ya kupigwa mboko, lakini kulingana na lile tendo ulilofanya wewe tayari umemuua. Tunakwambia kwa upande wewe umemuua tayari una makosa.
Hukumu yake yule ni ya kupigwa mboko, lakini sasa kosa lako la kuchukua hukumu ya kumuua. Hukumu ya kupigwa mboko haikumpata kwa sababu ushamuua wewe. Tumefahamiana sana, twajua hukumu yake ni mboko, lakini hakuipata. Alichokipata ni kifo kutokea kwako. Sasa kukisimama mikakati ya ushuhuda ya wewe kuua, pana hatari ya kuuliwa wewe, na ilikuwa apigwe hadi kwa lile kosa. Nini? Kukosa utaratibu wa kufuata zile istidraji tuliopewa na Allah tabaraka wa taala katika sharia. Naam, akhar,
Ikiwa binti amezini,
ikiwa mke amezini,
binti ambaye anapatikana na yeye amezini,
Si afwa Jamal, sijasikia.
Kijana amezini, mtoto wa kike amezini, kisha akashikwa na mkono wa sheria kwa kile cha kuzini.
Mke mtoto wa kike amezini. Aha.
Swali na maswali mawili. Ya kwanza, atalazimika kumtaja yule mtu ambaye amezini naye? Na je, ikiwa yuko katika mahakama ya sheria, binti hajaolewa na yeye ana mimba, kwa hivyo bila shaka amezini na hakuna mashuhuda, itakuwa vipi?
Aha. Khalas. Barakallahu fik. Swala liko wazi. Ni alama moja ambayo kidogo imelipita sikuieleza, ambao kifungu chake ambacho nilikuwa nimekiweka katika zile sharuti za ule ushuhuda, ili ithubutu kwamba kuwa mtu ni atukuliwe hadi, pia ni ku'tarif mwenyewe, ye mwenyewe akaenda kwa mahakama mwenyewe kwamba kuwa mimi nimezini kadhaa kadhaa kadhaa, kama ilivyothubutu kwa Amais na Alghamidia. Hili pia limezidi hapo. Sharti na lengine ni kudhihiri mimba, ashikwe mrembo na mimba, na ile mimba ikawa ni mimba ya nje ya ndoa. Hii pia ni alama kati ya alama zilizowekwa ya kuweza kusimamishiwa hadi za kisheria.
Atalazimika amtaje yule ambaye alizini naye.
Hewa sasa lazima ataulizwa, ehe, hiko kichumbo nikaha yake ilikuwa lini? Bila shaka itakuwa kilikuwa hakina nikaha, iko alesi kadhalika. Ehe, alo hiyo mimba lazima atajulikana iliyomtia, kwa sababu maadamu ameatarifu atasema mimba hii aliyenitia ni fulani. Sasa huyo fulani alipo, Sheikh, lazima atashikwa. Tumefahamiana sana, shikwe na yeye aje aswaliwe, mafumo. Lakini sasa kuna kukosekana upande mwingine, huku akawa atajwa, lakini kule hakupekewa mikono na mahakama ya sharia. Mahakama ya sharia sasa imeishika huyu alokuja yeye mwenyewe kufanya itirafu, atapigwa yeye hadi kwa kule kupatikana ushuhuda kwake. Huu pia ni janib ya baadhi ya aqwal alulama. Fahimin?
Ustadh, kwa nini iwe mwanamume ambaye ameoa ndo apigwe mpaka afe, alafu na yule ambaye hajaoa apigwe tu viboko 100?
Yani kwa nini mwanamke ambaye, mwanamume ambaye hajaoa
Hajaoa ndo apigwe viboko 100.
apigwe mboko 100
Kwa nini yule ambaye ameoa ndo apigwe mpaka afe?
ndio apige? Manake yule ambaye hajaoa ni barobaro mkuti wa adabu. Ile kupigwa mboko mkuti wa adabu itakuwa ni ikemi kwake, asirudie tena tendo kama hili. Lakini yule ameleta uchafuzi mkubwa sana kwenye kichanda cha ndoa ya halali ya mume, akenda akapandisha mwingine, huwa ndiye amechefua zaidi. Hiyo ni kwa jani wanavyuoni wanasema, lakini la zaidi ni hukumu ya Mungu, hukumu ya Mwenyezi Mungu mwenyewe kaiweka hiyo. Lakini iko tofauti ya mtu amezini ni barobaro hana mke, na mtu ambaye amezini na mkewe. Makosa hapa yapitana, ndiko na adhabu ikafanyeje? Ikapitana. Wazi? Naam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Albayina, je, kutumika vitu kama vile kamera na picha picha zile upige
Yani upige watu wako katika kazi
peke yako wala huna shahidi, upige picha tu ni albayina.
ndio wapige piga picha kisha upeleke kwa mahakama ya sharia, utashikwa wewe. Wewe ndio utawekwa kwa kizuizi ya kwamba tunataka ushuhuda. Kwa hivyo ushuhuda ulotakiwa ikhwatal iman si ushuhuda wa kumpiga picha ufanye kitendo, ni ushuhuda wewe kulishuhudia lile tendo kwa mashahidi wanne, ndio upeleke ile kesi. Tumefahamiana hapo? Ukienda lazima utaambiwa albayina wa illa haddu ala dhahri, kwa sababu mpeke yako ulofanya hivyo, ulipeleka hizo picha na hazikujuziwa hivyo. Mafhumu? Wallahu aalam. Naam, peleke Sheikh.
Ustazi, mimi nina maswali mawili hapa.
La kwanza.
La kwanza ni yule kijana kidogo alipozungumzia kwamba yeye ndio aweza kuwa amemfumania mke wake, shahidi ni yeye, lakini tuambiwa kwamba au twasikia baadhi ya mashekhe wasema kwamba ikiwa wewe umezini nimezini na mkeo mimi, alafu nichukue panga shoka nikuletee, nikwambia bana, mimi nilizini na mkeo, wewe ile hukumu utakaochukua kama ni ya mauti itakuwa ni sawa.
Yani ule alozini na mkeo, na aadhana Allahu min jami'an, Yani atukue panga yeye mwenyewe aje kwako wewe mume akwambie mimi mmezini na nkeo, kwa hivyo ntwahirishe, sio? Naam.
Kuna baadhi ya mashehe
Kuna baadhi ya mashekhe ni hukumu za mifukoni mwao, si hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Nani atakayetukua panga ende akamwambie nilikuwa kitembea na mke wako, ukenda katika tarawehe mimi huingia. Kwa hivyo hili panga ukimpelekea panga aweza kukukacha kikweli. Ndipo ukaona katika sharuti za kutubia, ikiwa wewe umendhulumu mwenzako, na dhulma yenyewe ni dhulma ambayo mpaka untake msamaha ule undhulumu, kama kumukhini kulala na bibi yake. Hebu niambie ni njia gani muwafaka za kuweza kumridhisha ulo mukhini ukimpasulia neno lako ili waziwazi kwamba ulikuwa ukitembea na bibi yake? Ndipo ukaona kwamba kwa toba utatubia vipi ikiwa pana sharti ya kurudi kwa hulo mukhini. Waambiwa ya kwamba Mungu mwenyewe ni mjuzi wa kuujua moyo wako kwamba kuwataka kurudi kwa Mungu na umejuta kumukhini mwenzako. Istaghfir rabbak, unantaka msamaha Mola wako, na kesho yaumul qiyama Mwenyezi Mungu atamfanya ule bwana aridhike kwa ule msamaha ulotaka wewe kuntaka Mola wako, lakini isiwe mbarabara watu wakaenda kufanya mashambulizi ya angani huko, kisha sema kuna Mungu tantaka msamaha. Lazima tuweke mikakati kisampuli. Swala ya pili,
Swali la pili ni kuhusu mahakama
mahakama
ya sharia,
ya sharia.
kwamba ikiwa tuona munkar tutakuwa tuchukie, au sio?
Tuchukie, si kuchukia, kuchukia mwisho.
Au tuupinge
Ukiuona munkar uondoshe kwa mkono mwanzo.
kwa mkono. Sasa kulingana, nafikiri juzi ulisema huu utawala wetu wa kimasihi na sisi ni Waislamu na sheria zote ziko kwenye kitabu, twazifahamu na twaelezewa.
Naam. Naam. Sana.
Je, huu munkar ukiwa watendeka, sisi kama Waislamu hatuwezi chukua sheria tukajihukumu sisi vyetu?
Bila shaka. Kutukua sharia sisi wenyewe. Kutukua sharia sisi wenyewe hatuwezi kutukua mpaka kwanza tujitangaze nguvu zetu zilipo.